Polisi wa Ghana wamkamata Nabii Ebo Noah baada ya unabii wa mafuriko ya dunia kushindikana. Polisi wa Ghana wamemkamata mtu anayejitambulisha kama Nabii Ebo Noah anayejulikana pia kwa jina la Evans Eshun kufuatia kushindikana kwa unabii wake uliodai kuwa dunia ingeharibiwa na mafuriko makubwa siku ya Christmas, Disemba 25, 2025. Ebo Noah alipata umaarufu mkubwa ndani na nje ya Ghana baada ya kusambazwa video na ujumbe mtandaoni akidai kuwa alipokea maono ya kiungu yaliyoonya juu ya mvua kubwa na mafuriko ambayo yangeharibu dunia. Alidai pia kuwa alipewa agizo na Mungu kujenga safina ili kuwaokoa waumini wake na alionyesha kile alichosema kuwa ni safina kadhaa alizojenga. Hata hivyo, Disemba 25 ilipopita bila kutokea kwa mafuriko yoyote, ukosoaji kutoka kwa umma uliongezeka. Kwa mujibu wa taarifa, Ebo Noah alikamatwa tarehe 31 Disemba na kikosi maalum cha polisi cha kudhibiti uhalifu wa mtandaoni, Special Cyber Vetting Team, wakati uchunguzi ulipoanza kuhusu kusambazwa kwa taarifa za uongo na hofu miongoni mwa wananchi kutokana na madai yake. Mamlaka zimesema kukamatwa kwake kunahusiana na wasiwasi juu ya upotoshaji wa taarifa na athari zake kwa jamii. Uchunguzi kuhusu tukio hilo bado unaendelea. Hii ni Bongo One TV. Hakikisha umegusa neno subscribe chini ya video hii ili kupata habari zinazotrend. Asante.
I have donated and I have built. And through my prayers, I got another vision. And in the vision, when you look at the number of people coming all over the country, all over the world, into the ark.